Karibuni siku ya leo tunaingia katika masuala yetu ya Kimakonde kutoka kwenye kitabu chetu cha Moto wa Chinalilo. Kitabu hiki cha Moto wa Chinalilo, leo nataka tuangalie sehemu ambayo inazungumzia namna ya kusalimiana kwa Wamakonde. Wamakonde wanasalimiana kulingana na hali na wakati palipo, kama ni asubuhi, kama ni mchana, jioni na kama wameshawahi kukutana mara kadhaa. Kwa hiyo leo naomba tuangalie namna ya kusalimiana wanavyosalimiana Wamakonde. Asubuhi wakikutana Wamakonde wanasema habari ya uyamba, yaani habari za asubuhi. Wenzetu wa Uingereza wanasema good morning. Anayetikia anasema njema jambo, yaani nzuri jambo. Waingereza wanasema fine, what about you? Wakiwa wengi wanasema tuvomi kwali mwenu, tuvomi kwali mwenu, yaani wazima labda nyinyi. Kwa Kiingereza wanasema we are doing well and you. Mchana wanasema habari ya muhi, maana yake habari za mchana. Kwa Kiingereza good afternoon. Jioni wanasema habari jali ulo, maana yake habari za jioni. Waingereza wanasema good evening. Kutakiana usiku mwema kupo pia kwa Makonde, wanasema ni kuyuwila chilo chikotopele, ni kuyuwila chilo chikotopele, yaani nakutakia usiku mwema. I wish you a good night. Katika hali ya kawaida tu kukutana popote pale, anasema umomi, u mzima. Waingereza anaweza kusalimia tu how are you. Kuitikia ukiwa wewe mmoja unasema ni momi, yaani si jambo, I am fine. Mkiwa wawili na kuendelea au mkiwa wengi unasema tuvome, yaani tuvome maana yake hatujambo, we are fine. Lakini pia unaweza kumsalimia mtu kwa kumuuliza uvenkuyumuka, uvenkuyumuka. Wakiwa wengi unasema mmenkuyumuka. Akiwa mmoja unamuuliza uvenkuyumuka. Wakiwa wengi unawauliza mmenkuyumuka, yaani umeamka salama au mmeamka salama. Kwa hiyo kwenye Kiingereza utasema vyovyote vile, mfano labda are you doing well, kitu kama hicho. Lakini pia kwenye kuitikia, wakikuuliza umenkuyumuka, wewe unaitikia elo mbenkuyumuka, yaani mtu mmoja, elo mbenkuyumuka. Mkiwa wengi unasema elo tuvenkuyumuka. Kwa hiyo unasema ndio nimeamka salama, yes I am doing well. Unaweza kumuuliza ukimuona baada ya kumsalimia ukasema uchidachi, Uchidachi maana yake unasemaje? What do you say? Kwa Kiingereza, what do you say? Wakiwa wengi mnawauliza muchidachi, muchidachi, yaani mnasemaje, mnasemaje? What do you say? Kwenye kujibu, kama huna kitu cha kuongea, unapomuuliza mtu uchidachi, unaweza kusema nanga chakuchi, nanga chakuchi, yaani hamna cha kusema, I have nothing to say. Kwa hiyo anakuuliza uchidachi, unasema nanga chini, muchidachi, nanga chini. Kwa hiyo katika sentensi hizo za kuuliza unasemaje? Hicho ni kipande cha kwanza cha kusalimiana, lakini twende kwenye kitu cha pili kinachohusiana na viwakilishi kwa Kimakonde, ili siku nyingine tuangalie namna ya kuweza kuunganisha walau sentensi ndogo ndogo. Kwa leo tuviangalie viwakilishi vya Kimakonde. Kiwakilishi cha kwanza nangu, yaani mimi, kwa Kiingereza I. Kwetu, kwetu yani sisi, kwa Kiingereza we. Wako yani wewe, kwa Kiingereza you. Hiyo ni umoja, singular. Mwenu yani ninyi, kwa Kiingereza you, tena vile vile kwa hiyo kwa wingi. Halafu nange, nange ni yeye, he au she. Chinang'o, chinang'o ni hicho kitu, yani it kwa Kiingereza. Vanang'o, vanang'o ni wao, they. Kwa hiyo tutakapoingia kwenye hatua nyingine, jinsi ya kutamka au kuunganisha maneno, tutapata hatua inayofuata. Kwa leo niwaache kwa maneno hayo muweze kujifunza kidogo kidogo. Safari nyingine tutaendelea kwenye misemo na tutakuwa tunadonoa sentensi moja moja, jinsi ya kuziumba kutokana na maneno ya Kimakonde. Asante sana na kutakia kazi njema. Mwenyezi Mungu awabariki sana.